Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA ni Dominika tarehe 11 Septemba mwaka 2022 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ibada ya misa takatifu ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Hiki ni chombo cha kuwaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania kilichoanzishwa mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu, ikijishughulisha na shughuli zote za kuwaendeleza wanawake kiroho, kimwili, ili waweze kutoa mchango wao kikamilifu kuliendeleza na kulistawisha kanisa na jamii kwa ujumla katika nyanja zote za kiroho, matendo ya huruma na kiuchumi, ikiongozwa na dhamira yake kuu, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Licha ya WAWATA kuanzishwa rasmi mwaka 1972 baada ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuridhia katiba yake, lakini pia chombo hiki ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani, yani WUCO, World Union of Catholic Women Organization, iliyoanzishwa mwaka 1910 yenye makao yake makuu Ufaransa.
Ni katika muktadha wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA, Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe ulioandikwa kwa niaba yake na Askofu Mkuu Edgar Peña Parra, katibu mkuu msaidizi wa Vatikani, kwenda kwa Mama Evaline Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, anawapongeza na kutumaini kwamba huduma ya upendo kwa Kristo Yesu wanaoitekeleza itasaidia katika mchakato wa ujenzi na ukuaji wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa upande wake, Mama Moniki Faye Thiandoum, makamu wa rais wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika, anawapongeza WAWATA kwa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya maisha na utume wao. Katika kipindi hiki WAWATA imekuwa na kukomaa na hivyo kusimama kidete katika mchakato wa maboresho ya maisha ya wanawake wa Tanzania, kwanza kabisa kama akina mama walioolewa, wanawake washoka raia, vyombo na mashuhuda wa maendeleo fungamani ya binadamu. Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika inawapongeza WAWATA kwa ushiriki wao wa imani katika Kristo Yesu, mwana wa Bikira Maria, katika medani mbalimbali za kimataifa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. WAWATA inapongezwa kwa kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa amani, utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, malezi na makuzi sanjari na maboresho ya maisha ya wanawake wa Tanzania katika ujumla wao. Mengi yamefanyika katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, lakini bado kuna changamoto, matatizo na fursa zinazopaswa kufanyiwa kazi na wanawake wote wa Katoliki nchini Tanzania kwa kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa WAWATA, na kamwe wasiwe ni watazamaji. Malezi na makuzi ya watoto na vijana yapewe kipaumbele cha pekee, kwani hawa ni tumaini na jeuri ya kanisa kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Kumbe ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wanawake wanapaswa kusali, kutafakari na kushirikiana kutenda kama ndugu, ili mafanikio yanayopatikana yawe ni kwa ajili ya wote. Wanawake ni vyombo na mashuhuda wa Injili, dhamana na utume unaopaswa kuendelezwa na kudumishwa zaidi. Makamu wa Rais wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika na washukuru na kuwapongeza viongozi wa Kanisa la Tanzania kwa kushirikiana kikamilifu katika maisha na utume wa WAWATA katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, kwani mafanikio yote yaliyopatikana ni kutokana na umoja, ushiriki na utume wa watu wa Mungu nchini Tanzania katika ujumla wao. WAWATA vikongwe waendelee kusimama kidete kuhakikisha kwamba wanawatia ari na moyo mkuu WAWATA vijana na chipukizi katika ushiriki wao. Bikira Maria Malkia wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani kanda ya Afrika aendelee kuwalinda kwa tunza yake ya kimama na kuwasindikiza katika maisha na utume wao kama WAWATA. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa wanawake wa Katoliki nchini Tanzania katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwao, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa kwa Mbwembwe.
Ni nani kama mama? Hakuna, hakika.